Karibisha nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana kuna furaha, kuna amani, kuna ushindi. Nyumbani mwa Bwana ndio kimbilio letu likokaa. Mpendwa katika Bwana, nikupongeze kuamua kuacha vyote ukasema leo lazima nikaabudu katika nyumba ya Bwana. Natamani sasa niazime sikio lako ili Roho Mtakatifu apate kuongea na roho yako katika ibada leo. Somo ambalo tulifundisha kidogo lina tatizo kubwa au changamoto katika mwili wa Kristo, lakini pia ni somo ambalo ukilielewa litakusaidia katika mambo mengi. Kwa natamani uweze kulielewa katika jina la Yesu. Haleluya. Somo linaitwa Neema ya Ndoto na Tafsiri. Kwa nini naitwa neema? Naita neema kwa sababu nimeshakutana na watu hawajawahi kuota ndoto toka wamezaliwa katika maisha yangu. Hajawahi kuota ndoto toka amezaliwa, hajawahi kuota ndoto. Na amekuwa mtu mkubwa, mtu mzima, hajui ndoto ni nini. Kwa ni neema. Neema ni kitu ambacho unapewa sio kwa sababu umefanya kitu fulani, sio kwa sababu umefikia hatua fulani. Mungu anaweza kukunyima mlango huo. Ndio maana naita neema ya ndoto na tafsiri. Neema ni kitu unapewa bure. Sasa ninapenda tuanze kwa kuangalia maandiko, alafu tuende kwenye somo lenyewe. Ninatamani somo hili linaweza kusaidia katika mambo mengi kwenye maisha yako. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 unatupeleka katika sehemu ambayo tunaanza kuelewa nini maana ulimwengu unaitwa ulimwengu wa ndoto na maono. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, ingawa tunaishi duniani, lakini hatupigani kama watu wa ulimwenguni. Silaha zetu za kidunia si za kidunia, bali silaha zetu zina nguvu ya kimungu iwezayo kugomoa ngome. Tunaharibu hoja na mabishano yaliyo kinyume cha Mungu, cha kumjua Mungu. Tunateka mawazo na kuyafanya yamtii Kristo. Mambo makubwa manne. La kwanza, pamoja na kwamba tunatembea katika mwili, lakini vita vyetu ni vya kiroho. Zamani sana nilikuwa na kijana wangu mmoja wakati naanza huduma Dar es Salaam. Ukitembea naye hivi anakuambia, mchungaji, naona kuna watu wanatufuata hapa. Unamuuliza watu gani? Anakuambia uone kwani? Mimi sione. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa neema ya kuona maono mchana. Kwa mwanzo nilipata shida. Mara mnaweza kuwa mnapita, mchungaji angalia nyoka, nyoka wale, nyoka, nyoka. Nikajua kidogo kichwani zimeanza kufanya nini? Kufyatuka. Bwana Yesu asifiwe. Au siku nyingine unaweza kusema, mchungaji, nimeona kule unakwenda kesho, na nilikuwa sijasafiri hapo na sijamwambia kwamba nasafiri. Nimeona kama kutakuwa na ajali mbaya, kwa hiyo usiondoke asubuhi, ondoka mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu ndoto. Yaani maana yangu nini? Kama Mungu alikuwa atuwezeshe kuota ndoto mchana, tungeonekana wote vichaa. Kwa sababu mambo ya ndoto hayaonekani kwa macho ya kawaida. Mambo ya ndoto yanaonekana kwa macho ya rohoni. Ndio maana umuhimu wake. Ndio maana nimeita neema ya ndoto na maono. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna tatizo linaweza kumpata Mkristo bila Mungu kumuonyesha kwenye ndoto. Narudia tena. Hakuna changamoto inaweza kukupata wewe kama Mungu hajakuonyesha kwenye ndoto. Ila wengi wanaota ndoto, wanasema niliota jambo hili. Nakumbuka kabisa mazingira haya nilisha kuyaona wapi? Lakini Mungu alikuonyesha, ila ukuwa na neema. Anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hii hali naiona hii. Mtu mmoja alikuja kanisani akaniambia, hapa kanisani nimeshakuja. Yesu asifiwe. Na wakati ndio tunafungua fungua sasa akasema amekuja sisi kanisa lipi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hivi nimkubalie tu, lakini najua wazi aliona katika nini? Maono. Akasema hata hii miti niliiona, hata hiyo nyumba niliiona. Uliona wapi? Mungu aliongea naye tena. Hakuna jambo baya litakaloweza kupata bila Mungu kuonyesha. Sasa kwa sababu hujui, mengi yanakukuta ukiwa hujui. Surprise.
Kwa huwezi kufanya chochote. Ninatamani leo kupitia masomo na ibada hii Mungu akakupe neema ya kuona na kuja. Mambo mengi katika maisha yangu binafsi, ni bado nafanya kazi. Vita nyingi kabla haijatokea asubuhi, usiku lazima niote ndoto. Kwa najipanga. Kuna wakati naamua kutokwenda sehemu natakiwa kwenda, kwa sababu najua kuna vita ya aina hii. Naacha, siendi. Nitapigiwa simu, nitaulizwa, nitatoa sababu yoyote. Ingawa kijana mmoja siku moja tulikuwa tuko Dar es Salaam, akanijia binti akasema, mchungaji, kuna kijana fulani amenifuata mara ya 4 sasa, ananiambia ameota ndoto, Mungu anamwambia mimi ndio mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kaenda kwa binti wa watu anamwambia, bwana, nimeota ndoto mimi ni mke wako. Binti mbona mimi sijaota, mwambie Mungu anioteshe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia hapana, Mungu ameniambia kabisa. Binti akamgomea. Akaenda Jumapili na ukuja akamwambia sana nakuombea laana kwa sababu umeshindwa kumtii Roho Mtakatifu. Sasa ndio vitisho vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki 3 akamlazimisha, akamwambia nafunga siku 7 kwa ajili yako. Sasa binti aliponipigia nikamwita yule kijana. Nikamwambia tatizo lako nini? Akasema binti anikataa kwa sababu mimi maskini. Kwa nikamwambia unamtisha na mambo ya Mungu. Kama wewe maskini katafute hela. Bwana Yesu asifiwe. Si unamtaka? Katafute hela basi upate. Haiwezekani. Kwa hiyo unaweza kuota kwingine mawazo, ndoto, unaweza kuota mpaka mtu mko naye kanisani. Kuna binti moja ambaye alikuwa anasali kanisa moja zamani sana. Alimuota kijana mpaka yani amechanganyikiwa kichwani, anasema nimemuona kwenye maono na ndoto, huyu ndio mume wangu. Kwa akamng'ang'ania kijana watu. Akasema Mungu amenionyesha mara 6 tunafunga naye harusi, tumekaa naye nyumbani tuna watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kuhusu ulimwengu wa ndoto na maono. Ndio maana unahitaji ufahamu na maarifa, kwa sababu unaweza kukosea kwa sababu hujui. Sasa tuende taratibu. Japokuwa tunatembea kwa macho, vita vyetu sio vya macho. Vita vyetu vinahitaji silaha ambazo zina nguvu katika Mungu kwa ajili ya kuangusha mawazo mabaya, mawazo mabovu yanaenda kinyume cha Kristo. Nitakueleza kwa nini watu walikuwa wanaota ndoto za aina hiyo na wakapata shida katika maisha yao yote. Lakini naomba utambue jambo moja la msingi sana ambalo litakusaidia sana katika maisha yako. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 21. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Nataka tuende taratibu hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 21. Twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwa makini. Anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Naam, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Kama una Biblia yako naomba upige mstari hiyo. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana, nitarudi tena hapo. Itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Mpendwa katika Bwana, Mungu anasema kipindi hiki ulimwengu ulivyokuwa na mambo mengi, unahitaji upate maono na ndoto. Anasema vijana wataona maono, kwa sababu vijana bado wadogo. Kuona maono ni kuona unakoelekea katika maisha yako. Mwelekeo wa mahali unakokwenda ni wapi, ndio anaitwa maono. Pasipo maono watu hupotea. Mithali 28:18, pasipo maono vijana wanapotea. Kama una maono ya kufunuliwa na Mungu, sasa acha maono ya ndoto za kawaida hizi, ndio maana huwa zitokei. Ndio maana ukuta kijana anasoma chuo kikuu, anachukua Bachelor of Environmental miaka 3, ajui anaenda wapi, ajui anatokea wapi, anaanza tena mwingine amekujuza ametokea, amemaliza Bachelor ya Agriculture SUA, ameenda kusoma tena uhasibu, amemaliza uhasibu, anataka kusoma masters ya uhasibu, ajui, yani amefika mpaka kidato cha 6. Mimi nawaambia watu kila siku, ukifika kidato cha 6 au cha 4, ni muhimu ukamwelewa Mungu unakwenda wapi. Bora uchukue muda ukakosa ugali na maharage, ukajua mwelekeo wa maisha yako ni wapi. Kwa sababu sio swala la kusoma tu kwa sababu wengine wanasoma. Sio swala la kuwa na degree tu kwa sababu wengine wanakuwa na degree. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, ndio maana anakupitisha kote huko. Ukijua itakusaidia. Ndio maana tunasema pasipo maono watu na ukipotea maanake kurudi kwenye mstari wako tena sio kazi nyepesi. Sasa nirudi kwenye somo la msingi. Anasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu katika watu. Siongea habari za Agano la Kale, naongea habari za wakati wa Kristo, kanisa jipya la Kristo. Anasema nitaachia Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho itakuwa nini? Unapokuwa umelala usingizi, anakufunulia vitu, anakuonyesha mambo ambayo yanakuja mbele yako. Mmoja alinipigia simu, mchungaji, nimeota juzi tumepata msiba, lakini ni kwa sababu wiki iliyopita nilimuota kabisa yule mama anakufa na anazikwa, sijui maana yake, sijui mimi nimekuwa nabii. Nikamwambia umekosa akili. Kwa nini mchungaji bwana tukana? Nikamwambia Mungu alikuwa anakuonyesha uombee. Inawezekana ungeombea huyu mama asingekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ah, huwa anaota mara nyingi sana. Nikamwambia no, Mungu hawezi kufunulia tu mambo kwa sababu anakufunulia kama fashion show. Bwana Yesu asifiwe. Anakutaka uingie kwenye magoti. Na mengine sio ya kusema, mengine unasema, mengine hatu semi. Naweza kuwa nimeonyeshwa jambo kuhusu mtu fulani katika kanisa, siongei, ila Mungu akiniruhusu niongee, naongea. Kwa kuna mambo Mungu anayafunua kwa siri, ila kwa sababu ya kutokujua unapotea. Sasa nisikilize kwa makini. Ndoto ni nini? Ni picha, ni video, ni vitu vinatokea kati mtu amelala usingizi mzito. Ni ulimwengu ambao ulimwengu wa giza na Mungu anautumia kukutana na wanadamu. Kwa sababu gani? Nimekwambia mfano yule mtu ambaye alikuwa ananiambia anaona nyoka, anaona wadudu. Sio kwamba alikuwa haoni, alikuwa anaviona. Ila alipewa neema ya kuona macho katika mwili huu. Lakini Biblia katika kitabu nilichosoma cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 kinasema kwamba japokuwa tunatembea kwa macho haya, mambo yetu ya kiroho hayaonekani kwa macho, yamefichwa katika siri za Mungu. Sasa nisikilize kwa makini. Katika maisha ya mwanadamu yote, mimi na wewe, kuna aina kubwa mbili za ndoto na maono. Sasa kuna watu wanapata shida naposema ndoto na naposema maono. Unapoongea habari za ndoto au maono ni kitu kimoja, ila inaweza kutokea kati mtu amelala usingizi na wakati mwingine inaweza kutokea kati uko macho. Sasa kuna watu wanakosea, wanasema maono ni wakati uko macho, ndoto ni wakati umelala. Hapana, unaweza kuona maono wakati umelala, manake Mungu anafunua mambo. Maono ni mambo Mungu anafunua unapokuwa umelala usingizi. Maono ni mambo ambayo Mungu anakufunulia wakati uko macho. Wakati mwingine unaweza kukaa ukaona picha zinakuja, unaona vitu fulani. Sasa nisikize kwa makini. Chochote kinachokuuliza kati ya maono au ndoto, ukimwomba Mungu kwa bidii atakupa neema hiyo. Ndio maana kukufundisha ili uweze kuvielewa. Sasa twende taratibu. Kuna aina kubwa mbili za maono au ndoto. Ya kwanza ni yale yanayotoka kwa shetani. Ya pili ni yale yanayotoka kwa Mungu. Ila ukiwa umeokoka, narudia tena, ukiwa umeokoka, shetani hana mlango wa kukuingilia. Kwa mtu akikwambia ameokoka, shetani alinijia kwenye ndoto, ana matatizo makubwa. Ah, mchungaji unasemaje? Kama unalala bila kuomba, unalala bila kutafuta uso wa Mungu, unajilalia kama mtu ambaye ni wa kawaida, lazima shetani atakujia kwenye ndoto.
Lakini katika hali ya kawaida mlango huu wa shetani kuingilia wewe hamna nafasi. Kwa mtu akija akinipiga story hapa akaniambia nimeota jana usiku, sijui nafukuzwa na majoka, sijui na nini na nini na nini, namsikiliza kwa makini. Lakini najua tayari huyu mtu kwenye msingi wake wa maisha ya kiroho kuna tatizo. Linahitaji kwanza tutatue hilo kabla tujaenda kwenye ndoto ambayo ameiota. Sasa unisikize kwa makini ili unielewe. Nianze na ndoto za Mungu. Maono ambayo Mungu anakupa. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 18 mpaka 20, mpaka mstari wa 14 mpaka 18. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18. Sikiza kwa makini. Anasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja. Naam. Ayubu 33 14 mpaka 18. Ayubu 33 14 mpaka 18. Anasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam, hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hatambui, katika ndoto, katika maono ya usiku. Sikiza kwa makini mstari. Anasema katika ndoto. Kwa ndoto inatokea usiku. Maono ni pale. Maono ya usiku. Yote vinatokea usiku. Ngoja nikwambie, kuna vitu unaota kakuku kanakufukuza. Bwana Yesu, hivyo ni vitu vya kawaida wala sio aina ya mafunuo yote, ndio ndoto. Lakini inapogeuka kuwa ni ujumbe wa Mungu inakuwa ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Inapogeuka kuwa ni ndoto ile ile, lakini inapokuwa ni ujumbe wa Mungu inageuka kuwa ni maono. Nataka tu taratibu ili unielewe. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Nisikize kwa makini vitu vikubwa vya msingi. Cha kwanza, Mungu anatembelea watu katika usingizi mzito, ikiwa ni ndoto. Ndio maana ukishaona wewe ni Mkristo umeokoka na upati usingizi unapolala, tatizo kubwa la kiroho. Naomba nirudie. Mungu anasema, maandiko anasema, nilipojilaza nalipata usingizi mara, kwa sababu Bwana ndiye ngome yangu, kimbilio langu, sitaogopa mabaya. Moyo unapokuwa na shida, unapokuwa na mahangaiko, ndio watu wanakosa usingizi. Kwa ukishaona dalili za kukosa usingizi, unashangaa unalala saa 9, mara umeangalia movie, mara umetoka, umesikiliza muziki, umesikiliza shuhuda, umekaa tu upo uko restless, na kesho yako unaamka unaenda kusinzia kwenye kazi zako. Kuna mapepo mabaya kuliko hata majini kwenye maisha yako. Lazima uanze kutatua ugonjwa. Lazima uondoe, kwa sababu Mungu anasema aumpa mjoli wake usingizi ulio mwema. Muda wa kulala, Mungu akupe neema, ukilaza kichwa ulale. Ukishaona muda wa kulala alafu unaanza kupambana. Sisi tunasema katika ulimwengu wa roho, kama na muda nitasoma Zaburi kwa nguvu zote ili kumdisturb ananipigia kelele. Kama itashindikana nitapiga magoti. Sasa kuna wakati unakuta akili ikishakosa utulivu, hata ukipiga magoti huwezi kuomba. Sasa watu walivyokuwa wengine wa ajabu ndio wanafungua mziki, ndio kabisa unaliharibu. Kwa sababu unaweka utumwa. Utumwa maana yake ni huwezi kulala bila kuweka mziki. Utumwa maana yake ni unaweza kwa kila mazingira, lazima ninywe. Wengine wanakunywa mpaka Kristo anakunywa wine. Lazima nipige glasi moja viwili ili nilale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile roho ya kukosa usingizi imemwingia. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu humpa usingizi mtamu yule amtegemeaye. Kwa nataka tu taratibu, sijaja kulaumu, nataka tujifunze.
Kwamba ukiona hizo dalili maana yake uingie katika vita vya kiroho. Kuna jambo alijakaa sawa. Kwa anasema katika usingizi mzito, anasema ndipo uyafunua masikio ya watu. Nimekwambia unaweza kukosa ndoto siku ya kwanza, siku ya pili, ukiona wiki nzima, mwezi unapita hamna ndoto, mpendwa katika Bwana, rudi kwenye mstari. Kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Maanake unatembea kwenye giza, maanake huoni unakoelekea, kwa sababu siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, nitamwaga roho wangu kwa kila wenye mwili. Vijana wenu wataota ndoto, wazee wenu wataona maono. Hiyo ni ahadi. Kwa kumbe kama ni ahadi, naweza kurudi kwa Baba. Baba, naomba mlango wa ndoto umefunga, nisaidie nijue. Anatoa sababu kwa nini? Anasema vitu vifuatavyo. Anasema amuondoe mtu katika makusudi yake. Moyo wa mwanadamu una maarifa mengi sana. Unaweza kuwa unataka, lazima nitamkomesha mtu fulani, lazima nitafanya kitu fulani. Usiku Mungu anakuambia usiongee naye, mwache, nitamshughulikia. Kuna kipindi nilikuwa na vita fulani sehemu fulani, watu waliamua kunifanyia mambo mabaya sana. Kwa hiyo na mimi nikasema kesho naenda kujitetea kwa nguvu zote na kujieleza kwenye kikao kile. Mungu akasema ukienda usiongee kitu kwenye ndoto. Na kweli nikaenda sikuongea kitu. Wakaanza kunitetea wao wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisingeota ndoto nisingeenda pale. Wale ambao wanajua tulipokuwa tunaanzisha kanisa hapa, ilikuwa ni sehemu ambayo ni jangwa na tupu. Hata majani naona miti unaiona leo, nilikuwa naangalia picha jana. Nikasema kama isingekuwa Mungu kunionyesha kwenye ndoto nenda kaanzishe kanisa Zuzu, isingekuja huko. Akili za kibinadamu zinagoma. Ufahamu na maarifa ya kawaida hayakwendi. Kwa mambo mengi inabidi Mungu akuonyeshe kwenye ndoto ili uone kule mbele ili uweze kwenda. Abraham alikaa miaka mingi katika nyumba baba yake na mama yake, miaka 75. Alikuwa hajui mwelekeo. Ndoto, maono yakamfanya aondoke kwenda nchi ya Kanani. Unaweza kuwa umeamua ukae Dodoma milele, kumbe Mungu ana makusudi na wewe Mwanza. Inawezekana umekaa Dodoma milele, kumbe Mungu ana makusudi na wewe Arusha. Lazima upate maono na ndoto ili utoke pale ulipo. Vinginevyo utabaki vile vile. Miaka inakwenda na baadaye utapotea. Anasema pasipo maono watu hufanya nini? Kuangamia. Bora upotee kuliko kuangamia. Na ukipotea lazima utaangamia kwa sababu utakutana na simba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mungu anataka kuondoa kwenye kiburi. Kiburi maana yake nini? Kuwa na shingo ngumu katika jambo fulani. Na tatu, Mungu anazuia kama adui wametega mitego, watu wanataka kufanyia jambo baya, Mungu anazuia ile mitego ione mapema ili usiingie katika mitego migumu ambayo ni mikubwa, lakini pia usiangamie kwa upanga. Kwa ndoto kazi yake, ngoja nisikize kwa makini, ndoto za Mungu. Mungu anatupenda, na kwa sababu anatupenda, anapootesha ndoto kwenye maisha yako, anakupa kama warning, kama baba, anakupa kama kukuambia angalia kule, angalia jambo fulani. Nitaongea kidogo kuhusu ndoto muda sio mrefu. Angalia kitu fulani kule mbele, angalia vita kule mbele, angalia unakokwenda. Katika Biblia hii wote ambao wametembea na Mungu, hata mtu mwenye hekima kupita zote duniani, Mungu aliongea naye kwenye ndoto. Suleiman hakuwahi kumuona Mungu kwa macho, alimuotesha ndoto, akamuuliza maswali, unataka nini katika maisha yako? Yakobo amehangaika sana akitembea mtaani huko mpaka alipotokewa na Mungu kule Betheli, akamwonyesha watu wanapanda kwenye gorofa wanashuka, wanapanda wanashuka, akamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Isaka alionyeshwa ndoto. Hakuna mtu, hata Bwana Yesu, mama yake Bwana Yesu na baba yake katika mwili, Yusufu na Maria, wakati ambapo Farao anataka kuua watoto wote, usiku Mungu akamtokea kwenye ndoto. Kwa nini Mungu akutokea mwenyewe? Kwa sababu unaweza kuchanganyikiwa. Mungu ni mkuu sana na utukufu wake ni mkubwa sana, lakini kwenye ndoto angalau mwili wako umelala, anakuja kunong'oneza kama baba, angalia kuhusu yule mume, kuhusu yule mke, kuhusu ile biashara, kuhusu ile kazi, kuhusu unakotaka kwenda. Mungu anakuzuia usifanye makosa. Lakini pia kuna mambo makubwa kwenye maisha, usipokuwa na ndoto huwezi kwenda, kwa sababu utakuwa na picha. Mungu anakupa picha ya baadaye. Mungu anakupa mambo yanayokuja huko mbele, yanakusaidia kujua, pamoja na kwamba naona giza sasa hivi, lakini nishaikuota ndoto kule mbele kuna mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto za Mungu. Ndoto za Mungu mara nyingi mwisho wake unakuwa na utulivu.
Ndoto ambazo zimetoka kwa Mungu, mwisho wake unapomaliza ndoto, moyo hauendi less. Unasikia kuna utulivu fulani. Sasa nisikilize. Usiku unaota unapambana na manyoka. Nisikilize kwa makini. Kuna watu wanaitwa watafsiri wa ndoto kwenye mitandao. Mpendwa katika Bwana, usiingie kwenye mtego huo, utapotea. Ni matapeli wa mtandaoni. Anayeweza kutafsiri ndoto ni Roho Mtakatifu. Na unawezaje kutafsiri ndoto? Muombe Mungu baada ya kupata ndoto akupe neema ya tafsiri. Hiyo ndio njia ya usalama kupita zote. Kuliko kwamba ukiona manyoka wawili, maana kuna maadui wawili. Nani amekwambia? Kwa sababu kwenye Biblia hii nyoka alitumika kuponya watu. Mtazame yule aliyekuwa mtini, alikuwa ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwangalia nyoka wa shamba wakapona. Ukiona mbwa maana yake uzinzi unakutafuta. Maneno ya ajabu ajabu tu. Mbwa ni ulinzi pia. Kwa sio lazima kwamba ukiona mbwa kwenye ndoto maana yake tayari kuna uzinzi unakutafuta. No, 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 hiyo ni pepo. Kwa hiyo shetani anakuingiza kwenye mkenge wa kudanganyika. Na kama umeisha kupitia mtu wa kutabiria mambo ya uongo namna hiyo, tubu. Mwambie Baba niondolee hii pepo, kwa sababu amekuingizia mapepo bila kujiingia. Kwa lazima uwe makini sana. Naomba nikwambie, mwenye tafsiri ya ndoto katika Agano Jipya ni wewe mwenyewe. Ukiota ndoto, chukua muda kumwomba Mungu tafsiri. Kwa sababu gani? Ukisoma pale tuliposoma, rudi pale kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18. Kuna kitu anakisema ambacho natamani kijue sana, kitakusaidia. Anasema kwamba Mungu unena mara moja, unena mara ya pili. Mungu huwa haishi mara moja. Mungu atanena na wewe hata mara ya pili. Shetani ndo anakuvizia. Nitaenda kwenye ndoto za adui. Kwa mara nyingi Mungu, naomba rudi chini tafadhali. Rudi mstari wa 14. 15. Hapo 14. Anasema kwa maana Mungu 14. Anasema kwa maana Mungu unena mara moja na hata mara ya pili. Ukiona kila siku unaota ndoto, nishakwambia ndoto ambayo ni common sana. Unaruka kutoka sehemu kwenda chini mara ya kwanza. Unaruka kutoka sehemu kwenda chini mara ya pili. Unaruka kutoka sehemu kwenda chini mara ya tatu. Jua tayari Mungu anaongea na wewe na usikii. Ndoto inaweza kuja mara moja, inapita. Ukiona ndoto umeota mara ya kwanza, unaona unapambana na watu katika ndoto na Mungu anakusaidia kushinda. Jua vita vimeanzishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu Mungu hatumii picha kuficha sana, inakuwa ni wazi. Ndio maana ukianza kusema kwamba ukiona kitu fulani ujue unapigana na watu, huo ni utapeli. Ndoto haziendi hivyo. Na ni vitisho vya watu kukudanganya, kukuibia. Juzi anasema unatoa shilingi 500,000 unapata tafsiri ya ndoto zako zote. Akasema wajinga ndio. Bora nisijue tafsiri kama ikibidi kuliko nikadanganywa kwamba tafsiri yake ni hii. Kwa sababu atakudanganya na maneno yake ya maneno ya machino tu. Ngoja nikwambie kitu ili unielewe vizuri. Mungu atakupa ndoto kulingana na mazingira yako. Mbalabaige mmoja, unajua Balabaige? Eh? Aliota ndoto anakula nyani. Akasema manake unakula watu, yule mtafsiri wa ndoto. Lakini Balabaige kula nyani sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaonyesha chakula kiko kingi mbele yako. Yeye akamtisha, akamwambia maana yake kwamba Mungu anakuonyesha kabisa wewe mashetani anakuja kukupa chakula utakufa na njaa. Mapepo uongo jamani, usidanganyike. Naomba unisikilize, mtafsiri wa ndoto ni wewe. Nitamwaga roho yangu. Mungu hawezi kukupa kitu afu akashindwa kukupa namna ya kupata majibu, ila unahitaji muda wa kutosha kumwomba Mungu akufunulie. Na ukishajua huo mlango itakuepusha na kuwa mtumwa wa watu, kwa sababu kuna hatari kubwa ya kumfuata mtu ambaye anakwambia mimi natafsiri ndoto afu akakudanganya. Akikudanganya maana yake nini? Umeingiza maroho. Shetani amepata mlango wa kuingia kwenye maisha yako. Amejua siri zako na anakwenda nazo. Ndio maana kuna ndoto za kuongea, kuna nyingine unakaa nayo. Kuna mambo ya kusema, mengine unakaa nayo.
Sasa Mungu akiongea na wewe mara ya kwanza, ukiongea tunapoenda kwenye tafsiri ya ndoto kwa kutaka kupata msaada ni pale ambapo, lakini pia angalia ni mtu wa aina gani unakwenda kwake, kwa sababu kuna mambo mengi kama nilivyokuambia. Ni pale unakuta ndoto inatokea mara ya tatu, ya nne, umeomba wapi? Ya tano inarudia tena, ya sita. Hiyo lazima uchukue hatua ziada. Lakini busara, umfuate kiongozi wako wa kiroho. Sio kila mtu anaweza kuongea, na kuna hatari kubwa. Kumbuka katika kitabu hiki kuna mtu alikuwa anaitwa Yusufu, na mfalme aliota ndoto. Sasa nisikize kwa makini. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 tutakisoma. Akaota ndoto ya kwanza, akaona kuna ng'ombe wakaja wanene, alafu wakaja wembamba, wakala wale wanene. Akaota kuna masuke, akaota membamba, yakaja manene, yakaja membamba, yakaja. Sasa niambie uhusiano kati ya njaa na ng'ombe. Mtu mtafsiri wa ndoto leo anakuambia ng'ombe wale, hey, unajua ng'ombe ni jitu halina akili. Wale wanajua kizungu, mtu mmoja siku moja alisema, mtumishi mmoja alikuwa anaongea jana, akamwambia nimeota mangoes. Mangoes ni kizungu, mango maana yake ni maembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtafsiri akamwambia mangoes, yani mango. Kwa maana kutakuwa na watu wanakuja na kuondoka nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliamua kumpa, yaani unajua ukichukua akili yako alafu ukampa mjinga mmoja kichaa kichaa tu fulani, unajua mimi nakusikiliza wewe kama mtumishi wa Mungu, atakupiga ufiksi huko, alafu utatoka unaamini kwamba umejua, kumbe ndio imekula kwako. Umejiongezea matatizo badala ya kupunguza. Nataka ujue ni mlango ambao ni mzuri sana, lakini pia uwe na maarifa ya kuendea mlango huo, vinginevyo utapotea. Lazima ujue namna ya kuendea, vinginevyo utapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeongea kuhusu ndoto za Mungu. Mungu anapokuotesha ndoto anakupa namna ya kuweza kujiandaa. Mungu anakupa nafasi ya kujirudi. Ukiona ndoto inarudia mara ya pili, mwambie Mungu anaongea na wewe tena. Kwa inabidi uchukue hatua ya ziada. Ndio maana unaingia hatua ya kufunga. Sasa watu wengi wavivu wa kufunga. Kuna ndoto ikisharudia mara ya tatu, lazima useme sasa ugali na maharage kwa heri. Naingia kwenye vita hapa. Ndio maana nikwambia mtu ambaye anapenda kula kula akifunga na vidonda vya tumbo sio dhambi. Kuna watu nawajua mimi. Sawa. Hawezi kufunga. Ufalme wa mbinguni uko mbali sana na yeye. Biblia kitabu cha Mathayo 17:21 nasema ya aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna ndoto ikirudia mara nyingi lazima uingie kwenye maombi mazito. Ili utaenda kwenye chip. Chip maana yake nini? Kwani si simu hii, si unajua hii simu inauzwa 300,000 labda. Lakini simu hii unaweza kupata kwa shilingi 500. Umeelewa? Kwa kile kile unachokitaka, kama unataka chip utavipata tu. Lakini hiyo chip kaa nayo uone. Utajua kwamba kumbe simu ya shilingi 500 na shilingi 300,000 ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jitahidi utafute kile kigumu, kitakusaidia. Na Mungu, kwa sababu ngoja nikwambie kuna thamani kubwa katika ndoto. Ukipata neema ya kuota ndoto, mshukuru Mungu. Kwa sababu ni mlango mkubwa sana kwenye maisha yako. Ni dhahabu hiyo. Bora uchukue muda wa kutosha. Baba, nashukuru kuongea na mimi. Nisaidie kujua mambo haya. Hawa ng'ombe kwenye ndoto ni kitu gani Bwana? Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema, atakuonyesha katika jina la Yesu. Haleluya. Ndoto za aina ya pili ni ndoto za adui. Adui kama nilivyokuambia, kama umeokoka vizuri, unasali, adui hawezi kupitia kwenye mlango wa ndoto. Mara nyingi utaota ndoto za kimungu zitakuwa zinakufunulia adui anapokuja. Unaona shimo, Mungu anakupa neema ya kuweza kuruka. Unaona kuna nyoka wamekuzuia labda kitu fulani cha hatari, au unafukuzwa na watu afu unashangaa unapaa. Maanake Mungu anakufunulia namna ambavyo anakulinda. Maana yangu ni kwamba Mungu anaongea kwa upole na kwa kusaidia, lakini adui siku zote anaongea kwa namna ya kutisha. Ndio maana mtu mmoja alikuwa tapeli hapa mjini, ukimpigia simu, juzi alikuwa anaongea kwenye simu, nasema alikuwa anatoa milioni 5, wakamtega. Mnakumbuka? Simtaji nani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hiyo ndoto wewe unakufa kesho wewe. Tafuta milioni 5. Sina mchungaji. Nimepata 500,000 mimi maskini. Nimesema hivi milioni 5, kakata simu. Baadaye akampigia tena, nimepata 300,000. Aleta hizo kwanza, lakini utafute nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongea, walimrekodi kwenye mitandao.
Kwa kuna utapeli mwingi kwa sababu watu ni wajinga. Kuna wizi mwingi kwa sababu watu ni wajinga. Natamani usiwe mmoja kati ya wajinga katika jina la Yesu. Ndoto za shetani zina mpaka, ili tutaona. Hii ukifanya mpaka kesho jioni ngoma itatokea mbaya. Ukishasikia masharti kama ujue ni mapepo hayo. Ngoja nikwambie, ukishakuwa umeokoka hakuna kukutisha wewe. Kama kufa ni kwa ajili ya nani? Kristo. Kama kuishi ni kwa ajili ya nani? Nini kitaniogopa katika dunia hii? Kama hata kifo Yesu Kristo alimaliza, unanitisha na nini? Mauti, shida, njaa, kukosa hela, vitu vidogo sana. Huyu Kristo ana ukubwa mwingi sana ndani yangu kuliko vitu vya kijinga hivi. Kwa hakuna cha kukutisha. Kama Mungu amekufunulia jambo, amekufunulia kwa ajili ya utukufu wake katika maisha yake, sio vingine. Usibabaike na mtu. Mungu atakupa neema ya kujua katika jina la Yesu. Kwa njia, ndoto za kishetani mara nyingi zinakuja na vitisho. Naamka asubuhi jasho linakutoka. Unaona kama vile umepiga. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mara nyingi ukishaota ndoto ambazo zinakupeleka kwenye tension, unasikia mwili unapata shida. Kuna mtu akaamka anasikia baridi kama anataka kufa. Amka, mwambie shetani, leo nitakuonyesha. Hatua ya kwanza, piga sifa za maana. Hata kama una redio, piga na makofi, piga nyimbo kama tatu za sifa. Hapo ingia katika vita vya kiroho. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka yoyote ambayo imetumwa kwangu kwa ajili ya kupambana vita hii, ninaitengua katika ulimwengu wa roho. Omba maombi ya nguvu. Pambana. Huwa naambia watu, tumia Zaburi 35 kama hujui maombi ya kuomba. Baada ya hapo, ngoja nikwambie, hakuna vita vinaweza kusimama kwa mtumishi wa Mungu. Malaika watatumwa kwa ajili ya kukupa backup. Mungu atakupa mlango wa kutokea. Kwa ukipata neema, shetani akapata mlango wa kuingizia ndoto yake. Mambo ya ajabu, kuna watu wanaota ndoto za uzinzi usiku mzima. Umeokoka, alafu shetani anaweza kuja kufanya uzinzi na wewe wakati umelala. Pendwa katika Bwana, una matatizo makubwa. Ukishaota ndoto kama hizo, dada, kaka, kesho yake ugali kwa wali kwa yeye. Vunja ile roho kwa nguvu zako zote, kwa sababu kuna milango iko wazi, kuna nati zimelegea mpaka adui anapata mlango wa namna hiyo. Vinginevyo naomba nikwambie, adui haji mmoja, anakuja mara saba, wengine wanakuletea matatizo. Kwa kazi ya adui, Biblia inasema ni kuchinja, kuharibu na kuua, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Mpendwa katika Bwana, ukiota ndoto ya kwanza ya uzinzi ukaomba ikaisha, ujue imetoka hiyo. Ukiota ndoto ya kwanza ya uzinzi au jambo baya, alafu ikaja tena ya pili, ya tatu, maana ugonjwa unaendelea. Ingia kwenye vita vikubwa. Wakati mwingine Mungu anakuonyesha kwa ajili ya kuonyesha maandalizi kwamba kuna kitu kinakuja. Unaota kuna ndoto ya vita mara ya kwanza, mara ya pili. No, no, no. Baada ya hapo unaingia katika vita. Hiyo ni vita vya kupigana kuweza kushinda. Lakini ukiota ndoto ya maelekezo ya Mungu, mfano umeota, kuna mtu mmoja aliota ana nyumba nzuri. Nyumba nzuri sana, akaota ana sebule ambayo ni classic. Unajua classic, kuna sebule na sebule, Bwana Yesu asifiwe. Kuna furniture na kuna viti na sio viti vyote ni viti tu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna anaona ile kitu kizuri kimependeza sebuleni kwake. Anaona maua mazuri, anaona TV imekaa, yuko na mke wake amefurahi. Akasema hii ndoto ilikuwa haijui ni mambo ya mawazo. Mpendwa katika Bwana, inakupa picha nini unakoelekea. Ukiamka, Baba, ninakushukuru. Ninaomba ufungue kichwa ili dude ni kichwani. Nijue nini cha kufanya kwenda pale katika jina la Yesu. Anasema najua mawazo nayo, hajawahi kuwaza mambo mabaya kwa ajili yako. Anasema basi mkaniombe. Yeremia 29:11-12. Anasema mtakaponiomba, mtakaponiita, nitasikia na kuitika. 12. Na nitakujibu. Wengine ni wacheza mpira, unaota unafunga goli kwenye klabu ya UEFA. Unajua UEFA? Wengine hawajui. Ni neema hiyo. Mwambie Baba, hii miguu hii, hebu weka nati za kutosha, nataka kufika huko. Mungu anakuonyesha mambo makubwa huko mbele. Ngoja nikwambie, dunia ikumbwa kwa ajili ya watu fulani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna watu waliandikiwa na Mungu, wewe ndio utakuwa na gari, wewe ndio utakuwa na nyumba, wewe ndio utakuwa na pikipiki, wewe ndio utakuwa. Mungu hajawahi kuandika ratiba kama hiyo.
Mungu anakufunulia, mwingine anadharau. Anasema japokuwa mtu asikii, japokuwa mtu ajali. Natamani leo katika jina la Yesu, Mungu anapoongea nawe kwenye ndoto ukaweze kujali kuanzia sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia sasa, mchungaji, ukiota ndoto ufanyeje? La kwanza, kama maisha yako ya kiroho ni mazuri, ujue shetani hawezi kuletea ndoto. Kwa sababu kitabu cha Mathayo 13:25 anasema wakati watu wamelala, Mathayo 13:25, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Ina maana kwamba Mathayo 13:25 anasema ina maana kwamba, anasema lakini watu walipolala, adui yako akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Yesu Kristo anatuambia kesheni mkiomba. Maana kwa ukiwa Mkristo ambao unajielewa, shetani hawezi kuja kupanda magugu. Ila inawezekana ujielewe au kuna vitu vimekaa ovyo, umekosa nguvu ya kiroho. Kwa shetani anaweza kuja akapanda magugu. Kwa usiogope. Sijakulaani wala sijakuhukumu. Ila nataka uelewe. Sikiliza kwa makini. Ukiota ndoto, hatua ya kwanza lazima ujue hii ndoto ni ya Mungu au ya shetani. Ndoto ya Mungu utakuwa na amani. Ndoto ya shetani utakuwa na shida moyoni. Hilo la kwanza. Jambo la pili, muombe Mungu akupe tafsiri. Usimpigie simu Pastor Sako au mtu fulani. Anza kwanza na we mwenyewe, Baba, Baba, naomba nijue maana ya ndoto hii. Mungu ataifunua kwa neno lake. Mungu ataifunua kwa watu. Mungu ataifunua kwa mahubiri. Mungu ataifunua kwa watu unaokutana nao. Mungu anaweza kufunulia wakati tumepiga magoti. Mungu anaweza kufunulia kwa kuletea ndoto nyingine yenye tafsiri ndani yake. Jambo la tatu, ukiona hiyo ndoto inaendelea kujirudia zaidi ya mara tatu, tafuta msaada wa kiroho. Lakini uwe makini. Uwe makini unapotaka msaada wa kiroho. Ukiona kila siku uko darasani tu unafanya mtihani na ishi, tafuta msaada wa kiroho. Ukiona kila siku tu mambo ya uzinzi uzinzi unakuja kwenye ndoto, unatakiwa upate msaada wa kiroho. Inahitaji uchukue hatua nyingine. Hiyo ni hatua nyingine. Jambo la nne, kumbuka umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachokuzuru. Kwa hiyo ndoto inayokuonyesha vita, Mungu atakuonyesha ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie kitu. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Anasema yoyote ambaye amempokea Kristo ana roho wa Mungu ndani yako. Wewe hauko peke yako, kuna roho wa Mungu yuko kwenye maisha yako, anakusubiri tu akusikilize ili akusaidie. Natamani uanze kujifunza kumshirikisha Mungu mambo hayo. Ngoja nikwambie kitu. Kitabu cha Zaburi 25:14 tunapomalizia hapo. Zaburi 25:14 anasema siri za Mungu. Zaburi 25:14, siri za Mungu zina ao wanaomheshimu au wanaomcha au wale wamchao. Anasema siri za Bwana zina ao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Mungu hapendi kuficha jambo lolote. Ni neno la Mungu na neema ya Mungu akujulishe mambo ambayo yamefichika. Mungu atakuletea ndoto kwa ajili ya kukufundisha. Mungu atakuletea ndoto kwa ajili ya kukuonya. Mungu atakuletea ndoto kwa ajili ya kukuongoza ili uweze kupona. Ndoto itakupa mawazo mapana.
Ndoto itakurejesha, ndoto itakuongoza, na ndoto itakupa uelewa mpana kuhusu mambo mbalimbali ya Mungu. Watumishi wote wa Mungu waliopitia mlango wa ndoto walienda kwenye mambo makubwa. Asubuhi ya leo, la kwanza, mwambie Mungu, safisha huku ndani huku. Inawezekana kuna makutukutu mengi, madudu mengi, hata sioti ndoto. Naamka asubuhi nashangaa nimesahau kila kitu. Hiyo ni roho ikatai, inakula ndoto zako, kwa sababu kama hujaliona huwezi kulifanyia kazi. Ni neema ya Mungu kuweza kusafishika na kuingia katika mpango ambao Mungu anakusudia. Ninatarajia baada ya kipindi hiki, tuko katika mwezi wa mfungo wa siku 40 na leo ni siku yetu ya tatu. Ninajua Mungu ataongea na watu wengi ambao wanashiriki katika mfungo huu. Natamani utumie fursa hii kuiangalia maisha yako ya mbele. Mungu anakupeleka wapi? Mungu ana makusudi yaliyo mema, kwa sababu hakuwahi kumuumba mwanadamu ili amtese. Alimuumba mwanadamu ili aweze kufurahia uumbaji wake chini ya jua. Shida unaweza kuwa unapitia ni ya muda, lakini Mungu ana majibu kupitia ndoto anazokupa. Natamani neema ya Kristo iwe hii kwako ili ukaweze kusimama tena na kuweza kupona katika jina la Yesu. Hapa tulipo kuna watu wa aina kubwa tatu. Kuna watu wanajua wanakwenda. Ukiniuliza leo, nimeshakuwa na ndoto mpaka miaka 90. Mwanzo nilikuwa nawaza miaka 75. Sifi, Bwana Yesu asifiwe. Ninaona 90. Sasa wewe kama hata mwaka mmoja hujui, jiulize vizuri. Lakini Mungu anakupenda. Haleluya. Ana makusudi na wewe. Kwa muombe Mungu akupe neema. Kuna watu aina pili. Ni watu ambao wamekuwa na ndoto lakini hawajui maana yake. Kwa Mungu ana makusudi ubadilishe ndoto sasa ukaweze kuwa na maana ili kusaidia kupona. Lakini kuna watu aina tatu hapa hapa ndani. Wakiota ndoto, wakiamka asubuhi wamesahau kila kitu. Anajua kabisa aliota, lakini hakumbuki. Akili yake imeshafutwa. Adui anapiga mshale wa kutungua ndoto. Kwa hiyo maisha yake yote anaota ndoto, sio kwamba haoti, anajijua anaota, lakini hawezi kukumbuka. Ni tatizo lingine. Lakini mtu wa mwisho ni watu ambao hawaoti kabisa. Naomba nikwambie kisayansi, sio tu kibiblia, hakuna mwanadamu haoti ndoto. Mwanadamu wote wanaota ndoto, hata wanyama. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kujua ni ahadi ya Mungu ukaweza kuota ndoto. Ni mpango wa Mungu ukaweza kukumbuka ndoto. Tusimame. Tuimbe pamoja wimbo namba 103. 103. Wale ambao watakuwa hawana nyimbo basi waangalie kwenye screen, itakuwa ina display pia. Wimbo namba 103. Kaa nami kisha tutakwenda kuomba pamoja.
Nami ni usiku tena,